Waje hapa mbele. Waje hapa mbele. Chukua moja, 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 watu watatu, watano. Take this. Certificate. Watu hizo angalie nyuma kule. Hizo madrasa. Haya, wanamme watatu katika wale waliofanya vizuri. Swale, njoo tusaidie kidogo. Hizo tatu hizo. Moja, mbili, tatu. Alafu waambie watuonyeshe certificate zao. Kwa hivyo tunawapongeza sana hawa kwa kusoma. Wanasoma kwa shida kubwa. Wanasoma kwa shida kubwa, wanajitolea, wanakuja madrasa na wameweza kufanya kiasi hichi. Mtu alikuwa bahati nyingine hajui chochote mpaka anafika level 3. Level 3 kikwetu madrasa ni lazima amejua fiqhi. Amejua fiqhi kwa kiasi kikubwa sana. Sasa daktari, tutakusomea majina, utapeana hii. Haya. Mariam Juma. Mariam Juma Mgala. Mariam Juma Mgala. Huyu mama ana watoto wanne karibu na anakuja madrasa na biashara zake anafunga saa 8. Anakuja madrasa huyu na ameweza kufanya vizuri na ametoka sifuri kabisa. Mpe mfuko moja. Nadhifa Omar. Nadhifa Omar huyu ni mwanafunzi wetu. Imagine anatoka Mariakani. Anatoka Mariakani anakuja madrasa hapa. Na ameweza kufanya vizuri na mashallah huyu mfungulie popote msafuni yosoma. Alhamdulillah. Fatuma Mlua. Mama Fatuma ana watoto mpaka ana wajukuu hapa, lakini anakuja kusoma na wajukuu zake hapa. Na yeye pia sign language hakwenda shule. Huyu hakwenda shule. Tunakwenda naye hivyo hivyo. Sasa ameanza kujua sign language huyu. Lakini madrasa anafanya vizuri. Khadija Idi. Huyu naye atoka mbali. Hakuna mtu wa mjini anakaa Likoni huko mwisho anakuja madrasa. Saa nyingine mtu hana nauli, anatembea kwa mguu mpaka hapa, mvua yanyesha, lakini anakuja kusoma. Ndio wanafanya kiasi hichi. Salama Mkamburi. Ayuka. Huyu Salama Mkamburi nafikiri watu wengi nikiwaambia mtamjua yuko wapi.
Ukienda posta pale, ukienda posta upande huu mwingine, wale wafanyabiashara wa Freemark wale wanapiga piga picha wale, Salma Mkamburi huwa anasimama na ile kadi kuonyesha ingia. Akienda kikupeleka mtu kule, akichajiwa shilingi 100 kufanya ile passport size, yeye anapawa shilingi 10. Kwa hivyo mchana mzima anashinda pale, na ni mama na watoto. Lakini ikifika wakati wa madrasa anafunga, anakuja madrasa. Yeye hakuwahi kuja, nafikiri kazi imemzidi, tunamwekea zawadi zake. Awadhi Said Hiribai. Hiribai.
Sawa huko.
Naam?
Zawe huko.
Awadhi Said Hiribai ni kijana, babake alikuwa madrasa hapa. Maskini ya Mungu, huyo kijana babake alikuwa mtu wetu wa sana madrasa. Kwa vile hasikii, alikuwa anafanya kazi Mombasa Maize Millers kule ya kubeba beba unga. Akawa anaendesha basikeli, hajui kama gari aje, kamgonga kafa babake huyo. Mamake ndio huyo hapa, ambaye yeye na mamake wanakuja madrasa. Kwa hivyo vijana kama hawa pia tunawaangalia ajira, tunawatafutia makazi kidogo kidogo, kama kuna makazi kidogo kidogo. Tuna vijana hapa wana nguvu mashallah. Siti Abdallah. Siti Abdallah. Hawa mnaona wote ni wake za watu, wana majumba, wana watoto. Wengine waume zao wanawaleta mpaka hapa, wanakuja kuwaacha, wanakuja kuwachukua. Lakini ni jitihada zao kule manyumbani wanawasukuma waume zao, na hawangewasukuma isipokuwa wanapenda dini. Musa Haji. Musa Haji. Musa Haji huyu tumeanza naye akiwa darasa la 3 mpaka amemaliza standard 8. Sasa anatafuta kazi, anafanya vibarua barua, anatafuta, anafanya fanya vibarua. Kwa hivyo mara nyingi anakosa kosa madrasa, lakini hajawacha madrasa. Lakini yeye yuko mbali pia katika kusoma. Mwanabena Salim. Mwanabena Salim.
Kwa kazini.
Bintali Riziki. Bintali Riziki. Bintali Riziki pia anatoka mbali na anajitahidi, anakuja madrasa. Kila mtu hapa anatumia sio chini ya shilingi 100 kwa tikiti kuja madrasa. Sijui anapata wapi, sijui nini, lakini wanajitahidi inshallah. Asha Kasim. Asha Kasim. Wanajua kwa saini yao wasikii.
Saini.
Saini sana huyo Asha Kasim anaitwa hivi. Sasa mpaka aone saini yake, saini name yake ndio anakuja. Umeona bwana Asha Kasim ndio huyu anakuja na labania zake huyu mpaka hapa.
Walia maskini.
Anakuja labania zake, anaweka chupa yake hapa, anasoma alafu anaendelea kuuza. Kwa hivyo mkimwona njiani huko msaidie kununua labania, usimwache. Fatuma Yaba. Unaona saini yake. Rehema Nzombo, Rehema Nzombo. Zawadi Nyale, mama wa klasi huyu. Asipokuja hapa sisi tunahuzunika huyu. Fatuma Khalfan, Fatuma Khalfan, Fatuma Khalfani anafanya kazi huyu kule shule ya Madefu, lakini anajitahidi, anakuja hapa mtu mzima, lakini anajikokota. Kwa hivyo mnaona mfano, hakuna sababu ya kuto kusoma na hakuna sababu ya kusema mimi sijui. Bakari Saidi Yakuk, Bakari Saidi, Bakari Saidi. Haya. Bakari Saidi ni mwanafunzi wetu mgeni mgeni kidogo, lakini amejitahidi kwa siku hizi, ametuonyesha bidii kubwa sana. Sohami Abubakari. Sohami katika wale wanafunzi ulioambia kwamba alikuwa yuko zero kabisa, hana sign language, hana chochote, mpaka tumemleta mpaka hapa. Miongoni mwao ni huyo mmoja, alhamdulillah. Mariam Juma. Asante. Rashida Paulina. Huyu mama ni chamani wetu, ni sekretari wetu. Hebu huyu ndio waanzilishi wa kwanza madrasa hapa. Huyu tukitafuta classroom tulikuwa tukiingia naye kwa mea, kwa wapi. Huyu mama ana bidii ya ajabu, na alikuwa si mwenzetu, sasa ni mwenzetu, na bidii yake imeshinda hawa waliokuwa Waislamu kuanzia mwanzo. Huyu yuko pale NSF nje pale, NSF building pale, utaona kuna kibanda na kuna soda nauza. Kwa hivyo ukipita kunywa soda pale. Haya, kwisha. Haya, sasa hawa ambao hawajapata zawadi si kwamba si wanafunzi, ni wanafunzi. Lakini hapa tulipokuwa tunafunga Ramadhani, tulipokuwa tunamaliza mwezi wa Shaaban, tunaagana tunasema tunafunga Ramadhani, tukasema tukifungua mwezi wa Ramadhani tutaanza kuwafanyia watu mtihani, tutaanzia kuwapa grade. Tulikuwa tukisoma saa nyingine hivi tu, wanakuja wanafunzi wengi tunawasomesha kama ni udhu kama nini, tukakuta wengine wako mbele, wengine wako vivi. Sasa tukasema kuanzia mwezi wa Shawwal tutatengeza program maalumu. Alhamdulillah tumepata program nzuri ya kila mmoja iko grade gani. Tukasema basi Ramadhani kisha watu waje wafanye mtihani, kila mtu tumpe grade. Ndio certificate hizi tunazitoa sasa. Wale waliokuja, kuna wengine hawajaja, bado tutawafanyia, na wasichoke waje, tutawafanyia grading vile vile. Usione hujapata zawadi ama hujapata certificate ni kwa sababu hukuja kufanya mtihani. Mtihani wenyewe kwa maajabu kidogo, karibu mwezi miwili tunafanya mtihani. Anakuja siku moja anafanya kidogo anakwenda, lakini tunamwekea marks zake, mwisho tunampa grade yule mwanafunzi. Sasa nyinyi ambao hamkupata zawadi, iliyobaki mtachukua, mtapata zawadi kidogo, lakini pamoja na hivyo muje mfanye mtihani kama alivyosema ustadhi hapa. Wao waliofadhili wanasema watalifuatia jambo hili Watalifuatia nyuma. Wale wanaokuja madrasa tutakuwa na registration maalumu hapa, tutakuwa na mipango maalumu. Hata mtu akija akifungua tu yuko kwa grade 1, mbona mpaka sasa grade 1? Kwa hivyo inshallah nyinyi mjafanya mtihani, muje mfanye mtihani, na wale ambao hawaja ni wanafunzi wetu nyote, lakini nini tu kwamba hamjafanya mtihani, ndio maana hamkuhesabiwa katika mipango ya zawadi, lakini kilichobakia mtapata inshallah. Na hayo mambo mengine yanayokuja, Mama Jin, alafu babu tasema dua inshallah. Mama Jin, ha? Zungumza kidogo. Are. Shato. Tu na shukrani kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya madrasa yetu inshallah nataka chukua hii nafasi ya kushukuru wageni wetu kwa kujitolea kwao na huu moyo ambao wameonyesha through yani efforts za Ahmed Athman pamoja Dr. nani? Dr. Bulushi and company. Kweli hatuna maneno ambayo yaweza kutosheleza shukrani ambayo iko ndani ya mioyo yetu, lakini tuwaombea Mwenyezi Mungu awape kila la kheri inshallah katika maisha yao, awaongezee pale walipopunguza, awape umri mrefu, afya njema inshallah, na katika all their legal dreams, ndoto zao zote walizodhamiria ambazo ni za kheri, Mungu aweze kuwatimizia. Na sisi hapa tumepata pia ibra, yani kwa angalieni watu vile wanavyojitolea katika maisha. So sote hapa tunatakana pia kwa njia moja au nyingine tuweze kujitolea kwa kazi yote, hata kumsaidia ndugu yako au kumfanya mtu ambaye hana uwezo wa kuona aweze kucross barabara, ukamsaidia pia, hiyo pia ni sadaka. So twaomba kwamba Mwenyezi Mungu awaongezee na awape kila la kheri, na vile vile muendelee yale matatizo mlisikia, si hapa peke yake, pale mnapofanya kazi nzuri ya kuchimba maji boreholes, endeleeni inshallah, Mungu awape kila la kheri inshallah. Na vile vile nataka kuwaambia Dr. Bulushi kwamba pia tuna kitengo cha wasiona tumeanzisha pale Majlis Maarif Islamia huko Kikambala. Kuna kitengo cha wasiona pale wanafanyiwa Hifzul Quran na kufundishwa dini, na tuko na wanafunzi wachache quite a number ambao ni boarders pale, na pengine mkipata time kama si wakati huu, wakati mwingine mtakapokuja, ili muweze kuwatembelea wale pia, na hizo effort zenu Mungu atazibariki inshallah. Na vile vile sijui kwa sababu wajua yale zile shida ninazoziona mahali hapa na pale, hapa shule yetu hii ya Serani Secondary School Ambaye I'm one of the board members there. Tuko na shida nyingi sana, pengine mkiwa na time, ikiwa si wakati huu, wakati ujao mtakapokuja, muje mutembelee tu, ni watoto wetu wa Kibokoni hawa wote wanaokuja pale wengi, yani majority, na kuna baadhi wamesoma pale, haswa former governor wetu pia alisoma pale, na tungeomba kwamba mkiwa na nafasi kidogo, hata mkini arifu tutaweza kutembea kule kidogo ili muweze kuona. Na ninyi wanafunzi, naombeni kwamba mutie effort, muendeleze masomo yenu ili nanyi mupate nini? Mupate certificates na zawadi. Inshallah katika tafrija ijayo tutakuwa na si certificate peke yake, pamoja na trophies pia inshallah. Vikombe ili ukaweke nyumbani kwako ujulikane kwamba number one in this and that. So kila mtu, kila mwanafunzi ajaribu kwa uwezo wake wote ili tujiendeleze. Mimi nitakwambia tu wanafunzi kwamba fanyeni bidii. Hakuna wakati ambapo mnaweza kukosa kufanya bidii, hata umri wote. Ukiwa mzee kama mimi, baada ya kuretire nikawa sijui Qur'ani, nikachukua Qur'an, saa hii nimehifadhi juzu 5 za mwisho, alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So hii ni si kwamba I'm boasting, but nataka kuinspire ili musome. Kila mtu, kila mmoja antakana asome dini yake. Mungu awabariki na Mungu atubarikie wageni wetu inshallah.
Asante, shukran, jazakallahu khair. Hapa tuna wanafunzi 41. Tuna wanafunzi madefu 41. Tuna ya kawaida, ya kawaida. Inshallah. Haya, takbir. Kabla tujafunga tunataka tuombe dua na Babu Ali kwa sababu yeye ndo alituamsha hapa wakati fulani. Walikuja na Abu Shuraim wakatupatia mwamko kidogo, wakatutia moyo Babu Ali hapa, klipu zetu zikaenea. Alhamdulillah, ndio tukaongeza wanafunzi kuanzia siku hiyo. Kwa hivyo pia nataka wamkue na karibu Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah, yale yote ambayo pengine nilikuwa nimepanga nizungumze, lakini naona Dr. Baluchi ameyazungumza in a nutshell, ambapo ametupa moyo, amewapa moyo nyinyi vile vile. Na ukweli wa mambo, mimi nikija katika vikao kama hivi, kulingana na vile ambavyo tuko na wanafunzi sisi, ambapo wanafunzi wanafahamu zao, wazungumza, mimi nikija hapa nikiona juhudi ambayo nyinyi muko nayo, basi mimi huwa overwhelmed, ile furaha yangu ni jambo ambalo la kutia moyo pakubwa sana. Kuweza nyinyi kuweza sifa ambayo ameizungumza ndugu yetu Sheikh Ahmed Athmani hapa, ni jambo kubwa sana mtu kuweza kujitolea huku afanya kazi na huku ajiendeleza kimasomo katika hali hii ambayo tuko nayo. Sina la zaidi, wakati hauruhusu, lakini nawashukuru organizers wa jambo kama hili, tukiwa naye ndugu yetu Ahmed Athmani na wote ambao wanashirikiana, Muhammad Jin na Kamati ambayo inahusika katika jambo kama hili ni jambo la kutia moyo mkubwa sana. Mimi sina la zaidi isipokuwa endeleeni, nawapongeza juhudi yenu, nawapongeza na wale wote wahusika wa jambo kama hili. Mungu atawajazi kheri. Kila la mbali lenu Mungu atalileta karibu. Kila mazito Mungu atawafungua. Kila mafundo Mungu atayafungua. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyina wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikata al-mugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya muallima Ibrahima 'allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Mwisho, huyu ndio shekhe wetu hapa. Huyu katika mikutano hutufungulia kwa dua na hufunga kwa dua. Kwa hivyo inshallah yeye ndo atatufungia mkutano wetu kwa dua inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim kama fi innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka samiun du'a wa tub alaina innaka ghafurur rahim.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, anta taj'al hazna idha shi'ta sahla, faijal umurana kullaha sahla. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakaf bifadlika ya latif. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ahsantum. Sherehe yetu na yetu imefika mwisho. Kwa hivyo inshallah hapa pana tabaruku kidogo, wapi maji? Tunapeana mfuko pale watu wakitoka na maji, kuna snacks kidogo. Tusame hatukujiandaa sana, lakini kiasi tutakojaliwa inshallah watapata. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.